Wanafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo ambao utapigwa katika dimba hili la Julai 5. Nyuma yangu ni kikosi cha Young African chini ya kocha mkuu Nabi, kocha viungo, kocha wa goalkeeper Milton Enovu, lakini pia magolkipa kumaanisha Djigui Diarra, Metacha Mnata, Eric Jehola, Mtwalibu Msheri, lakini pia kwa upande wa midfield huku unaweza kuona wapo kina Ucho pia ambaye atakosekana katika mchezo huu, lakini ameungana na timu na yuko hapa. Lakini pia upande wa defensive midfielder unaweza kuona wachezaji mbalimbali ambao wako hapa, nikimaanisha upande wa striker unamwona Kennedy Musonda, Fiston Kalala Mayele, lakini pia nyuma kabisa unaweza kuona kina Dickson Job, kina Kibwana Shomari, kina Yannick Bangala, kina Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia huwezi usahau mawinga nikimaanisha kina Bernard MORRISON. Umeona leo kile kitendo ambacho amekifanya pale wakati waziri pindi jana ametunukiwa zile dola na MORRISON hakuwa nyuma. Basi mambo kama hayo kwenye mpira huwezi acha kusema kwamba ni ndo faida ya kuwa na mpira, football is fun. Lakini pia unaweza kuona kina Mudathir Yahya anaweza kuonyesha vizuri kabisa namna ambavyo striker Fiston Kalala Mayele si sasa hivi ni wa Young Africa yuko hapa pia. Lakini pia unaweza kutazama namna ambavyo makocha wanautazama mchezo huu kwa jicho kubwa kabisa. Lakini pia usisahau kwamba kuna viongozi pia timu hizi, yupo makamu wa rais Arafat Haji, lakini pia alikuwepo rais Engineer Hersi Said, lakini pia afisa habari Ali Kamwe na wadau wengine mbalimbali, viongozi wa CAF, lakini pia waandishi, vyombo mbalimbali vya habari viko hapa vikiripoti mchezo si kutoka Tanzania tu, mataifa mbalimbali yako hapa kuripoti mchezo huu wa fainali kati ya Young African dhidi ya USM Alger. USM Alger wako hapa nyumbani katika uwanja huu mkubwa, kama nilivyokupa historia hapo awali kwamba uwanja huu unaweza kubeba mashabiki 110,000, lakini baadaye ukapunguzwa mpaka 95,000 na sasa mpaka 65,000 kwa sababu za kiusalama. Mchezo mkubwa ambao unakumbukwa hapa kuchezwa ni Algeria dhidi ya Serbia, mchezo ambao ulimalizika kwa furaha lakini pia majonzi kwa pande moja ama nyingine. Nimekuletea ripoti mbalimbali, lakini ripoti ya mwisho kabisa ni kwamba mvua hivi sasa hakuna. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba mvua imekata ama haijakata. Muda huu mvua hakuna, lakini tunaona kabisa kwamba pitch ni nzuri na ilikuwa ikiendelea kukarabatiwa. Naweza kuwaonyesha toka tumefika hapa uwanjani pitch ilikuwa ikikarabatiwa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni mchezo wa fainali, na ni mchezo mkubwa, na hapa wapo watu pia wakubwa ambao wamekuja kutazama, kushuhudia, vyombo pia vikubwa ambavyo vimekuja kushuhudia. Sasa mazoezi sasa ya mwanzo kabisa yalimalizika na sasa wanaanza session 2 ya mazoezi. Tumemsikia kocha Nabi wakati wa press ya waandishi wa habari alichokizungumza. Alizungumza kwamba anafahamu kwamba USM Alger wako vizuri, lakini anakiamini kikosi chake na anawaamini wachezaji wake. Yapi maoni yako? Tuandikie hapo chini kupitia YouTube ya Global TV, Instagram ya Global TV, lakini pia Twitter na Facebook at Global TV Habari. Shukran sana, endelea kufuatilia Global TV. Mtazamaji wa Global TV, tayari nipo katika uwanja wa Julai 5 uliopo hapa mjini Algiers nchini Algeria. Tayari kikosi cha Young African kimewasili hapa na sasa kinafanya mazoezi yake kujiandaa na mchezo wa kesho. Mazoezi haya yanasimamiwa chini ya kocha mkuu Nabi, lakini pia wadau mbalimbali, wanachama wa Young African wamefika hapa na wadau mbalimbali wa CAF pia, lakini pia pembeni kule namuona CEO wa Young African Andre Mtine akiwa na afisa habari Ali Kamwe kama ambavyo unaona pale. Lakini pia wadau mbalimbali wa CAF wako hapa, lakini pia upande wangu wa kushoto yupo Rais wa Young African Engineer Hersi Said na wadau wengine wengi wa Young African. Naweza kumuona rais wa Young African ambaye yupo hapa pia akiendelea kusimamia shughuli mbalimbali zinazoendelea hapa nchini Algeria.
Kuanzia kombe hili kuanzishwa ama michuano hii kuanzishwa ya CAF Confederation, Young African imekuwa timu ya kwanza kushiriki michuano hii na kufika katika hatua hii, sio kushiriki tu, I mean, kushiriki na kufika katika hatua hii ya fainali ya kombe la shirikisho katika nchi yetu ya Tanzania. Kama ambavyo unaona upande huu wapo wachezaji mbalimbali wa Young African ambao wako hapa, na naweza kusema kwamba kikosi kizima cha Young African kipo hapa nchini Algiers, nikimaanisha kwamba hadi Mshery ambaye alikuwa katika majeraha ya miguu, lakini pia Crispin Ngushi, David Bryson na wachezaji wengine wengi. Ripoti ambazo zinaendelea mpaka sasa, mvua tayari imesimama, hakuna mvua tena hapa, lakini pia pichi inaonekana kuwa nzuri, tulikuona mchana ikikarabatiwa vizuri, lakini pia utaratibu unaoendelea hapa ni mzuri. Kikubwa ni kuiombea dua Young African iweze kufanya vizuri siku ya kesho, lakini pia iweze kubeba kombe hili ambalo kila mdau amekuwa akitamani timu yetu kutokea Tanzania ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania hapa iweze kupata kombe. Yapi maoni yako baada ya kutazama mazoezi haya?
Wote wawili, wote wawili, wote no. Niangalieni mimi nataka picha. Yeah.
Tuandikie hapa chini. Kitu I mean, kushiriki na kufika katika hatua hii ya fainali ya kombe la shirikisho katika nchi yetu ya Tanzania. Kama ambavyo unaona upande huu wapo wachezaji mbalimbali wa Young African ambao wako hapa, na naweza kusema kwamba kikosi kizima cha Young African kipo hapa nchini Algiers, nikimaanisha kwamba hadi Mshery ambaye alikuwa katika majeraha ya miguu, lakini pia Crispin Ngushi, David Bryson na wachezaji wengine wengi. Ripoti ambazo zinaendelea mpaka sasa, mvua tayari imesimama, hakuna mvua tena hapa, lakini pia pichi inaonekana kuwa nzuri, tulikuona mchana ikikarabatiwa vizuri, lakini pia utaratibu unaoendelea hapa ni mzuri. Kikubwa ni kuiombea dua Young African iweze kufanya vizuri siku ya kesho, lakini pia iweze kubeba kombe hili ambalo kila mdau amekuwa akitamani timu yetu kutokea Tanzania ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania hapa iweze kupata kombe.
Vice.
Yapi maoni yako baada ya kutazama mazoezi haya?
Wote wawili, wote wawili, wote no. Niangalieni mimi nataka picha. Yeah.
Tuandikie hapa chini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.